Na tunatambua vyuo vya walimu vingetakiwa kufanya mitihani mwezi Mei mwaka huu. Namwagiza pia waziri wa elimu afanye marekebisho ya mihula ya mitihani yao kama ambavyo tulimtaka afanye marekebisho ya mihula yao kwenye shule za sekondari za kidato cha sita. Lakini pia leo hii kama ambavyo waziri wa afya alivyotoa taarifa yake ya matokeo ya maabara yetu kuu akiwa kule jijini Arusha, tayari wagonjwa wawili wamepatikana kuwa na maambukizi ya virusi hivyo. Tuna mgonjwa mmoja kutoka Zanzibar ambaye sampuli zake zililetwa maabara kuu. Yeye ni Mjerumani wa miaka 24, amepata maambukizi na kwa hiyo sasa yuko kwenye uangalizi. Lakini pia hapa jijini Dar es Salaam tuna Marekani mwenye umri wa miaka 61, naye pia amegundulika kuwa na virusi vya ukimwi, vya virusi vya corona. Hivyo tuna ongezeko la wagonjwa wawili, mmoja ni yule wa Zanzibar na mwingine aliyoko hapa. Kwa hiyo Watanzania tutaendelea kuwapa taarifa, lakini bado tutoe wito kwa Watanzania kuwa makini, lakini kutokuwa na taharuki, ili tuendelee na shughuli zetu, na hatua hizi zitaendelea kuchukuliwa kadiri siku zinavyokwenda na kadiri tunavyoona umuhimu wa kuchukua hatua hizo. Tunapochukua hatua hizi tunafanya tathmini ya athari, lakini pia tunaona umuhimu wa kusitisha baadhi ya shughuli kadiri tunavyoendelea. Kwa hiyo hatua mbalimbali zitaendelea kuchukuliwa. Niendelee kuwasihi Watanzania wenzangu kupunguza misongamano, makusanyiko yasiyokuwa muhimu, na tubaki tu na maeneo yale ambayo ni muhimu. Bado shughuli za maduka, masoko zitaendelea, na natamka hili kwa sababu tumeanza kuona mkonganyiko mkubwa kwenye maeneo ya masoko na maduka. Huduma hizo bado zitaendelea. Huduma za usafirishaji nazo pia zitaendelea, lakini wasafirishaji waendelee kuwaelimisha abiria. Hakuna umuhimu wa kuwajaza, wala wakibaki kwenye viti magari yaende, na tuendelee kutoa huduma hizo wakati wote, ili Watanzania waweze kupata huduma zote za usafiri na masoko, upatikanaji wa vyakula. Na tunaendelea kuwahifadhi hawa pale ambako tutajiridhisha kwamba tatizo hili tumefutika, limekwisha, basi tutaweza kuondoa. Bado tunaendelea kuwa makini kwenye maeneo yote ya mipaka, tunaendelea kuwa makini maeneo yote ya uingiaji wa wageni, lakini pia hata Watanzania walioko nje, ili kujiridhisha kama wote wanaoingia nchini hawana maambukizi. Kwa hiyo hatua thabiti zinaendelea. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kassim Majaliwa ambaye alikuwa ametoa taarifa kuhusiana na ugonjwa wa corona, lakini pia akiwekea msisitizo kuhusiana na ugonjwa huo na akitoa
Everybody stand by. Stand by on camera.
Sound check, sound check.
Camera on.
Light on.
Wapiga picha tupo tayari.